بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم. أما بعد، leo itakuwa ni mwanzo wa darsa yetu katika aljuz'u thani, JUZUU ya pili katika kitabu hiki Khulasa, ambacho kinazungumzia sira ya Sayyid al-Mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuelezea mengi yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu yuko Makka, kuanzia nasabu yake na mambo mbalimbali yanamhusu yeye kama vile kukua kwake na kulelewa kwake na masaibu mbalimbali yaliyompata mpaka kufikia kuhama kufanya hijra kuelekea Madina, na namna alivyofika Madina na alivyopokelewa. Kwa hakika ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza na kuna darasa kubwa ndani yake na mafunzo muhimu yanayotuhusu sisi Waislamu bilumum, Waislamu kwa ujumla, na sisi tulabu alilm bilkhusus, kwa sababu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mwenendo wake ndiyo Uislamu. Uislamu unatafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyake na kauli zake. Sasa leo tutaendeleza pale tulipokuwa tumesimamia, ila itakuwa hiyo ni katika sehemu ya pili, yani JUZUU ya pili. JUZUU hii imeanza kwa utangulizi huu: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. يا أيها النبي، ewe nabii. Nabii yuko katika wizani wa fa'il, bimaana maf'ul, ay munabba alladhi yuha ilayhi. An-nabi, nabii katika neno la Kiarabu nabiyun au nabiyun, katika wizani wa fa'ilun kwa maana ya munabba, ism maf'ul, yani nabiyun kwa maana ya munabba, mwenye kuletewa habari. Kwa inaposemwa nabii ni yule ambaye analetewa wahi.
Nabii ni yule ambaye analetiwa wahi minas samaa. Kiislamu ikisemwa hivyo nabii fulani kwamba ni nabii Hud, Saleh, Shuaib, Nuh, Ibrahim, Lut na wengine wote wanaitwa anbiya kwa sababu ni munabbaun yuha ilaihim minas samaa, wanaletwa wahi kutoka mbinguni. Kwa hiyo si sahihi kutumia istilahi hii au maneno haya kwa asiyekuwa yule ambaye aliletewa wahi, kama kwa wafuasi wa dini nyingine wasiokuwa Waislamu, Yahudi au Nasara, hutumia istilahi hii hata kwa watu maadamu ni watu wa kawaida, maadamu pengine anasimama akazungumza ambao huyu ni nabii fulani, bila kufahamu kwamba neno hili la Kiarabu asili yake inatokea huko, ambao huyu ni nabii Joshua, kwa maana kwamba yunabba waqad yunabba, lakini yunabba min ash-shaytan. Inawezekana akawa alitoa wahi, lakini wahi wa shaytan, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo si sahihi kutumia neno nabii kwa asiyekuwa wale anbiyaullahi alayhimus salatu wassalam. Kwa hiyo hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khitabu zote zinazomwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kwa wasfu, imma kwa wasfu wa nubuwa au kwa wasfu wa risala. Tusikie ya ayuha nabii au ya ayuha rasul. Utaona katika Qur'ani ya ayuha Muhammad au ya Muhammad, kama ilivyokuwa ya Nuh, ya Ibrahim, ya Shuaib na wengineo katika manabii, ya Lut, lakini hutapata ya Muhammad kwa sababu ya kutukuzwa cheo chake Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma wewe, shahidan, hali ya kuwa ni mwenye kushuhudia, hali ya kuwa ni shahid, mansubu ala alhali, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shahidi juu yetu, juu ya risala iliyotufikia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Maana kuna watu watadai watakana kwamba hawakufikiwa na ujumbe, ma jaana min bashirin wala nadhir, watataka kudai kwamba sisi hatukujiwa na muonyaji mwenye kuleta bishara wala mwenye kuonya, hatuna risala yoyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shahidi juu yetu. Kadhalika kuna watu katika umam zilizopita watadai kwamba hawakufikiwa na risala ya mitume wao. Sisi umma wa Muhammad tutakuwa ni mashahidi dhidi yao, tutakuwa ni mashahidi wa mitume hao kwamba wamefikisha risala, kama tulivyosoma katika JUZUU ya PILI, yani JUZUU ya Sayaqul katika surat al-Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tumekutuma wewe shahidan, hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za bishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana kuhusiana na masala ya pepo na naimu zilizomo katika pepo, kwa kuwavuta na kuwashawishi na kuwapa shauku wenye kutaka kuiendea na kuingia hiyo pepo wafanye amali. Bishara zimetolewa kwa maneno ya wazi wazi katika munasabati mbalimbali, bishara kuhusiana na malipo mema zote zimetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha. Wanadhira, na hali ya kuwa ni mwonyaji Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutuonya sisi kuhusiana na adhabu Allah, adhabu za Allah tabaraka wa taala, na'udhu billahi minhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawaqifu mbalimbali ametutahadharisha sisi kuanzia adhabu za duniani mpaka kwenye kabri mpaka yaum alqiyama. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, bali akatubainishia hata zile turuq almusila imma ila aljanna au ila an-nar, njia zenye kutupelekea au zenye kufikisha kwenye janna au kwenye an-nar, kwenye pepo au kwenye moto. Zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibainisha. Hakuna kitu kitatukurubisha sisi na Allah isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiweka wazi na amekifundisha. Na hakuna kitu ambacho kitatuingiza sisi kwenye maangamivu na annar isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha. Kwa hiyo balagha risala wa adda al-amana, amefikisha risala, ujumbe, na ametimiza amana aliyopewa. Kwa hiyo yeye ni mubashira wa nadhira wa da'iyan ila Allah, ni mwenye kulingania kwa Allah, hali ya kuwa ni mwenye kulingania kwa Allah biidhnihi, kwa idhini yake. Hakuna alichokizungumza kwa utashi wake katika yote aliyolingania, ya kheri na ya shari. Alipolingania kwenye kheri na kuwaita watu kwenye kheri na waelekee kheri, ni kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Alipowakataza watu na shari na kuwatahadharisha watu na shari, ni kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hakufanya jambo kwa utashi wake. Kwa hiyo wadaiyan ila Allah, na hali yakuwa ni mwenye kulingania kwa Allah, kwa maana akifanya hivyo kwa ikhlas, biidhnihi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanalingania au wanafanya mambo katika dini ambayo lam yunazzil bihi Allahu sultana, Allah hakuyateremshia hoja yoyote, watakuwa wanayafanya kwa idhini ya nani? Ikiwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hafanyi ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, kwamba adhuhuri swali rakaa 4 ni kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, asri 4 ni kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, na wahakadha dawalik katika sala nyingine, labda magharibi 3 kwa mfano, na hivyo ndivyo ilivyo, isha 4, subuhi 2. Yote haya ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu afahamu kwamba ikiwa kuna jambo katika dini analifanya kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hana maagizo kutoka katika wahi, kutoka kwenye kitabu au kwenye sunna, atakuwa anafanya kwa idhini ya nani? Kwa hiyo hili ni jambo la kutahadhari. Pana maelezo marefu katika hili, hasa katika kutahadharisha uzushi katika dini. Lakini tukisimama hapo tutakuwa tumesimama njiani na sipo palipokuwa pamekusudiwa. Darasa huu ni mukaddima tu, kwa hiyo tutaendelea. Wasirajan munira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni taa yenye kutoa nuru, taa yenye kutoa nuru. Kwa maana mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwangaza unaowamilikia watu, kuwatoa katika giza na kuwapa nuru, nuru ya iman katika nyoyo zao, nuru ya utambuzi, nuru ya ilmu, nuru katika maisha. Leo fikiria kwamba leo mathalan ingekuwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakutufikia sisi huku tuliko, tungekuwaje? Hatukufikiwa kabisa na risala. Au wewe fikiria kuna baadhi ya nchi katika hii dunia risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefika kwa dhaifu au kwa kuchelewa, na watu wako mbali kabisa katika wathania, yaabuduna al-asnam, yuharrimuna ma ahallahu Allah wa yuhilluna ma harramahu Allah. Kuna watu wanaabudu mizimu, Wanahalalisha alivyoviharamisha Allah na wanaviharamisha alivyovihalalisha Allah tabaraka wa taala. Maisha yao kwa namna hiyo mbali kabisa na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni watu kama sisi. Tazama hali za maisha yao zilivyo. Bali tu ukiangalia katika baadhi ya miji ukifika utakuta ile jahili na namna watu wanavyoishi katika jahili ya hali ya juu, utashangaa kabisa. Na utaona ile neema ya imani uliyokuwa nayo. Utashangaa mambo yanayofanyika, watu wakiishi katika dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, hawana mwongozo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na amefikisha risala, na wajua kwamba kuna mtume aitwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Waislamu ambaye walitakiwa wamfuate, lakini wakaghilibiwa imma kwa shahawati au kwa shubuhat, kwa matamanio ya nafsi au kwa utata, hoja tata zilizowafikia kutoka kwa watu wengine au malezi katika mazingira yao, wakaambiwa kwamba hizi mila mlizokuwa nazo ndio mila zenu, huu Uislamu ni dini ya Waarabu. Wakaacha dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yeyote anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini hatakubaliwa, na yeye uko akhira atakuwa ni katika wenye kula hasara. Kwa hiyo ni kumhimidi sana Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Uislamu na neema ya Sunna, kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na neema ya talabul ilm, tukawa tuna maarifa, wafahamu kwamba hii ndio itikadi sahihi. Ni jambo ambalo litakiwa wewe ulifungie safari ndefu kabisa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya ilmu. Lakini Allah tabaraka wa taala amekusahilishia al-amru baina yadayk, na wengine hutamani lakini hawawezi. Sallallahu alaihi wassalama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni saraja munira, ni taa yenye kutoa nuru. Amewatoa watu min dhulumati shirki, min dhulumati ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Amewatoa watu kwenye kuabudu, kwenye giza la kuabudu watu na kumwabudu, kwenda kwenye kumwabudu Mola wa watu, Allah tabaraka wa taala wahdahu la sharika la. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatoa watu katika viza au giza la jahiliya. Watu walikuwa katika jahiliya, jahla, giza totoro, hawajui chochote. Akawaongoza watu kwa mafunzo yake, akawapeleka katika nuri ya ilmu na imani. Hii ni neema kubwa sana, neematun la tuwaziha neema. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sirajan munira, ni taa yenye kutoa nuru. Haina maana kwamba yeye mwenyewe akitembea awaka kama vile taa, kwamba atoa mwangaza kama vile mwezi au kama vile jua, kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha aliangusha sindano. Basi alipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule mwangaza akaiona sindano. Si kweli? Sikusikia habari hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru, ni siraju munir, lakini ni nuru ya kimaana na sio nuru ya kihisi. Na ushahidi wa hilo, hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine anapokuwa anaswali chumbani kwake, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali, Bibi Aisha alikuwa amekaa amemkingama Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenyosha miguu pale mbele anaposwali Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na qibla, Bibi Aisha amenyosha miguu na mbele kuna kitanda.
Anapotaka kusujudu anamgusa, anapapasa, anamgusa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ukiachia hiyo, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha alimtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani, akawa hamuoni. Iko wapi? Akapapasa papasa mpaka akamgusa miguu, akajua anaswali. Sasa kama ilikuwa ni taa ya waka kama vile jua au kama mwezi au kama balbu hivi, wapapasa nini na wakati waona taa ile pale ya waka? Kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anapapasa, alipofika mahali akamgusa miguu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona anaswali. Allahu almusta'an. Kwa hiyo ni siraja munira, lakini ni ya maana na sio ya kihisi, ni taa ya kimaana, kwa maana yeye ni mwangaza kwa sababu anawatoa watu katika giza kubwa ambalo ni giza la ashirki billah, giza la jahl, la jahiliya na jahl na dhulma, anawapeleka katika nuru ya hidayah. Nuru hii haipatikani kupitia jua wala mwezi wala taa. Unaweza kuona watu wanaishi kwenye taa na wawaka vizuri usiku na mchana, sawa, hakuna giza, lakini wao katika jahili na katika dhulumat, katika giza. Wale waliokuwa wanaonekana katika ulimwengu wa giza wakawa katika nuru, kwa sababu katika hidaya na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapo ndio muradi wa siraj. Na kuna aya zimekuja mbalimbali kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Moja katika hiyo ni aya katika suratu Al-Maida, ya ahla al-kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Akabainisha nuru hii akasema yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Inaonyesha hiyo ndio nuru iliyojieni nyinyi. Anasema ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, alyahud wan nasara, qad ja'akum rasuluna, amekujieni nyinyi mtume wetu, yubayinu lakum kathira, anawabainishieni nyinyi mengi, mimma kuntum tukhfuna min alkitab, miongoni mwa yale ambayo ulikuwa mkiyaficha katika kitabu. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewajieni nyinyi kutoka kwa Allah nuru na kitabu chenye kubainisha. Yahdi bihi Allahu, anamuongoza Allah kwa nuru hiyo, man ittaba ridwanahu subul salam, yule atakayefuata radhi zake Allah tabaraka wa taala atamuongoza katika njia ya salama. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa wao kutoka kwenye giza anawapeleka katika nur. Qad jaa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim, na anawaongoza na biidhni. Naam, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni wa yahdihim ila siratin mustaqim. Hii ni suratul Maida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa kuwa ni nur, ametajwa kuwa ni nur, ni nuru ya kimaana, ni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wabashiril mu'minin, na wape bishara waislamu waumini, bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, kwamba watapata wao kutoka kwa Allah fadhila kubwa. Wape bishara hiyo wale watakaokuamini wewe, waambie kwamba watapata fadhila kubwa mbele za Allah tabaraka wa taala. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala usiwatii makafiri na wanafiki, usiwatii hao, usiwasikilize ukayafanya yale wanaokushauri. Usichukue maoni yao, usisikilize mapendekezo yao, maana wana maoni yao, wana ushauri wao, wana mapendekezo yao wanayaleta kwako.
Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani uwe laini wewe ili na wao wawe laini kwako. Wanatamani hivyo, wataka kukutoa katika ule mstari wa sawa sawa, yale mafunzo yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala wanataka uyapindishe kwa maslahi yao. Usiwatii wewe, usiwasikilize wewe, simama katika mstari wa sawa sawa. Ndio anaambiwa wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Makatazo haya yaliyokuja haina maana ya kwamba imetokea hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatii makafiri na wanafiki. Anaambiwa kwamba endelea na msimamo huo, msimamo wako wa kutowasikiliza wao na kutowatii wao, endelea nao. Kwa hiyo wala tuti'il kafirina wal munafiqin wada' adhahum, na achana na udhia wao, usipatilize juu ya udhia wao. Wanazungumza mambo mengi kuhusu wewe, kukuvunja ile morali, kukuvunja maana, kukuvunja nguvu. Tutambia nini sisi? Majnuni tu yule, majnunu wasdujir, yule kadha sahir, yule kadhab, na mengi waliyozungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo ni kutaka kumtweza ili kuonyesha katika jamii kwamba wao ndio wako sawa, wanayofanya ni sahihi na Muhammad hana chochote. Kwa hiyo wewe usipatilize udhia wao huu wa kimaneno, na udhia wa kimaneno ulikuwa ni mkubwa sana. Ndio Allah tabaraka wa taala mara nyingi anamwambia avumilie kwa yale wanaoyasema, kama alivyosemaje, fasbir ala ma yaqulun, vumilia kwa yale wanaoyasema, fanya subra kwa yale wanaoyasema. Na hapa anaambiwa wada' adhahum, achana na udhia wao, usipatilize yale maudhi wanayokufanyia, vitendo na kauli, hamz, lamz, ishara wanazozitaja wanazozionyesha kwako wewe na kudharau wewe na kuwadharau watu wako, kuwaudhi jamaa zako, ili wewe upate kuumia. Usipatilize. Wadaa adhahum watawakkal ala Allah, na tegemea kwa Allah peke yake. Wewe mtegemee Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Wakafaa billahi wakila, kwa sababu ametosha Allah kuwa ni mwenye kutegemewa. Yeye ndiye mwenye kuhifadhi, ndiye wakili. Atakayehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala basi amehifadhiwa kikweli. Atakayepata ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, huyo ndiye amepata ulinzi. Kwa hiyo wewe usisikilize hao, usisikilize udhia zao. Na Allah tabaraka wa taala ashaweka ahadi, ameshaweka karipio tayari kwa wale wenye kuleta udhia kwa Allah na mtume wake. Anasema innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu lu'inu fi dunya la'anahumullah fi dunya wal akhirah. Allah amewalaani wao duniani na akhirah. Kwa hiyo wenye kufanya udhia kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa maana ya kwamba wanafanya mambo ambayo Allah tabaraka wa taala hayataki, au wanazungumza maneno kufanya vitendo ambavyo vinamuudhi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika akataja aya katika suratul Fath. Hizi ni aya katika suratu Al-Ahzab aya 45 mpaka 48 tulizozisoma. Akataja hapa muallif aya katika suratul Fath aya kwanza na ya pili. Akasema, amesema Allah tabaraka wa taala, inna fatahna lak, hakika sisi tumekufungulia wewe, tumekupa ushindi wewe. Fathu hapa ina maana ya ushindi. Inna fatahna lak, hakika sisi tumekufungulia wewe, tumekupa ushindi wewe. Fathan mubina, ushindi wa wazi, yani ushindi wenye kuweka wazi. Wanasema kwamba ushindi huu ni sulhu ya Hudaybiyah. Ushindi uliokusudiwa hapa ni sulhu ya Hudaybiyah, kwa sababu ndiyo iliyopelekea kupatikana fathu ya Makka.
Pamoja na kwamba ilionekana sulhu ya Hudaybiyah na mkataba wa Hudaybiyah ulikuwa ni wa kikandamizaji, lakini ndio ulioleta fathu, ndio ulioleta ushindi, kwa sababu ulikuwa ni mkataba wa amani, kwamba hakuna vita miaka 10 baina ya Waislamu na makufar, hakuna vita tena. Kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo inajitegemea, imesimama kwa dhati yake katika hujja, ikiachwa na ikapata watu wa kulingania, ikawa imeachwa haipigwi vita, basi watu wote pengine biidhnillah wakaingia katika Uislamu, wakiwepo wale wenye kulingania wakabainisha ule Uislamu wenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaitumia fursa ile ya amani na mkataba wa amani kuanza kuwalingania watu kwa wasaa kabisa, na kuwalingania watawala na kupeleka risala kwao. Akapeleka risala kwa Al-Muqawqis huko Misri, akapeleka risala kwa Herakl huko Sham, Adhimu Rum, akapeleka risala kwa Kisra Anusharwan huko Faris, na sehemu mbalimbali kwa watawala wadogo wadogo ambao walikuwepo katika wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asilimia kubwa ya watawala hao walijibu vizuri, isipokuwa mfalme wa Wajemi Kisra Anusharwan. Yeye alifanya ujeuri, akaichana barua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaichana chana, akaitupilia mbali, akaitia kwenye moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa alaihi, habari zilipomfikia akamwombea dua mbaya, akamwapiza kwamba naye utawala wake auchane chane. Na kweli ulikuja kuchanwa chanwa katika zama za Umar, utawala wa Kisra Anusharwan huko Irani, Faris, ukaporomoka na mahala pake ukakaa Uislamu. Na hii ndio sababu kubwa ambayo imepelekea Mafursi kumchukia Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakawa na vitu ndani ya nafsi zao wengi wao. Lakini wako waliosilimu na wakawa wa kweli katika Uislamu, lakini wengi wao wakikumbuka mienji ya moto ya babu zao, basi upandisha morali wa kijinga, wanakumbuka jahilia yao. Kwa nini Umar katufanyia hivi, akavunja utamaduni wetu, akatufanya sisi ni watu wa kufuata fuata nyayo za Waarabu. Kwa hiyo kuna masala ya kaumia, zikapandikizwa chuki dhidi ya Umar radhiallahu ta'ala anhu kwa sababu hiyo. Pia hiyo sio darasa yetu leo, tutafika mahali hapo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia fursa ya amani ya Hudaybiyah katika kuwalingania watu katika Uislamu. Siku alipokuwa anaandika mkataba huu alikuwa na masahaba 1400 takriban. Lakini aliporudi tena kwa mara ya pili baada ya miaka miwili alikuwa na watu 10,000 na ziada. Kuonyesha ndani ya miaka miwili tu waliingia watu wengi katika Uislamu. Watu 10,000 si watu kidogo kwa wakati huo na hata kwa sasa. Wakitoka wanaume 10,000 katika msafara ni watu wengi sana. Na hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapata ndani ya miaka miwili tu kwa sababu ya amani iliyokuwepo kwa wakati ule. Kwa hiyo ikaitwa fathu, hakika sisi tumekupa wewe ushindi, ushindi wa wazi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, ili akusamehe wewe Allah yale yaliyotangulia katika madhambi yako na yale yatakayokuja baadaye. Tayib, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhambi? Hii ni darasa nyingine katika darasa za tafsiri, tunahitaji maelezo na masala ya isma kwa manabii. Wayutimma ni'matahu alayka, na ataka Allah tabaraka wa taala ili aitimize neema yake kwako, azitimize neema zake kwako, juu yako wewe. Wayahdiyaka siratan mustaqima, na ili akuongoze wewe katika njia iliyonyooka. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Hizi sasa ni aya nyingine, aya mbili katika suratul Kahfi, aya ya kwanza na ya pili.
Muallif, yani mtunzi wa kitabu, amezianza aya hizi kama utangulizi. Anasema alhamdulillah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, alladhi, ambaye, anzala ala abdihi alkitaba, ameteremsha juu ya mja wake kitabu, yani Qur'an, walam yaj'al lahu iwaja, na hakukijalia hicho kitabu kuwa ni chenye kwenda kombo. Hakujalia katika hiyo Qur'ani kombo, yani kupinda. Qur'ani imesimama kama aya inayofuatia inavyosema, qayyiman, ni yenye kunyooka. Qur'ani imenyooka, haina kona kona. Na ndio maana inatakiwa ufanye sakta hapa, usimame kidogo, ili isije ikawa ikaleta maana mbaya. Ukasema mathalan alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Sifa njema ni za Allah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye ameteremsha juu ya mja wake kitabu na hakukijalia kitabu hicho ni kuwa chenye kwenda kombo, chenye kunyooka. Kwa maana hakikujaliwa kwamba kimenyooka, la, qayyiman, hali ya kuwa ni chenye kunyooka, kiko sawa. Liyundhira basan shadidan min ladun, ili apate kuonya, ili kitabu kipate kuonya adhabu kali itokayo kwake. Wayubashira almu'minin, na ili kitabu kiwabashirie waumini, alladhina ya'maluna as-salihat, waumini ambao wanatenda mambo mema, anna lahum, kwamba watapata wao ajran hasana, ujira mzuri. Kwa hiyo dhamiri inawezekana ikarudi katika alkitab ambayo ndio aqrabul madhkur. Kadhalika dhamiri inaweza ikarudi kwa ala abidihi, kwa mtume wake, mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, na sala na salamu zimfikie bwana wetu Muhammad alladhi haraba albatil, ambaye ameipiga vita batil, wa ayyada alhaqa, na akaiunga mkono haki, akaitia nguvu haki, wa tamasa arradhail, na akayafuta mambo yote machafu, mambo maovu, wa ahya alfadhail, na ambaye amehuisha mambo mazuri, mambo ya fadhila, mambo mema, wa tammama makarim alakhlaq, na akatimiza tabia tukufu, tabia njema akazitimiza, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarim alakhlaq, nimetumwa mimi ili kuja kutimiza tabia njema, kwa sababu kuna baadhi ya tabia njema walikuwa wakisifika nazo Makureishi wa Arabu wa Makka, kama vile alkaram, ukarimu, ashajaa, ushujaa. Hawakuwa watu waoga wala hawakuwa na sifa ya ubakhili. Kadhalika alhaya, walikuwa wanasifika kwa sifa ya haya na nyinginezo katika sifa nzuri, amana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sifa nyingine wao hawakuziangalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuzitimiza hizi walizonazo na nyinginezo, kwa sababu Uislamu pia vile vile ni sehemu kubwa katika akhlaq. Uislamu sehemu kubwa kabisa unahimiza katika akhlaq, imani, ibada na akhlaq. Na ibada ni katika imani, na al-akhlaq at-tayyib al-hasan katika imani, kwa sababu al-haya'u min al-iman, wal-haya'u la ya'ti illa bi khair, bal al-haya'u khairun kullu, au al-haya'u kulluhu khair. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili ya kutimiza makarimul akhlaq, wa hada an-nasa ila siratil mustaqim, na amewaongoza watu katika njia iliyonyooka, siratil ladhina an'ama Allahu alaihim, njia ya wale ambao amewaneemesha Allah juu yao, minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na wenye kusadikisha, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa ala alihi wa ashabihi, na swala na salamu ziwashukie ali zake, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake.
Alladhina ihtadaw bihadi, ambao wameongoka kwa muongozo wake. Wattaba'u ma rasamahu lahum, na wakafuata kile alichowachorea wao. Fadanat lahumul muluk, wakafuata au wakanyenyekea kwa wao wafalme. Wafalme wote wakawa chini, wao wakawa juu. Wa khada'at lihaibatihimul umam, na wakanyenyekea kwa sababu ya tisho lao, ile tisho walikuwa nalo mataifa yakanyenyekea, kwa sababu walikuwa ukiwatazama ni watu wana haiba, wanaogopewa, wanatisha, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haiba. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam nusira birru'b masirata shahr, amenusuriwa kwa kupewa tisho. Ikawa mtu ana hofu kumhofu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwendo wa mwezi mzima. Huko aliko, kama utasafiri mwezi mzima kwa punda au kwa farasi, huko aliko mtu akisikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata kihoro na matumbo yanamcheza. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika masahaba walikuwa wanaogopewa baada ya kutamakani Uislamu na kupata nguvu na imani kushtadi, ikawa wanatisha. Ndio pale wakawa wana uwezo wa kukabiliana na alaf min al-kuffar, na hali ya kuwa wao kwa wachache. Ile nguvu ya kimana inawapotea maadui zao wanaposimama mbele yao, kwa sababu ni qaumun, watu ambao yuhibbuna al-mauta kama yuhibbu al-kuffaru al-haya. Ni watu walikuwa wakipenda kifo, yani wako tayari kwa ajili ya kufa kama vile ambavyo makufari wanakupia juu ya uhai, wanapopenda uhai. Wa khada'at lihaibatihim almuluk, na wakanyenyekea kwa sababu ya tisho lao al-umam, mataifa. Amma ba'd, kwa inshallah maelezo yatakayokuja huko mbeleni tutakapokuwa tunazungumza masala ya ghazawat na saraya, haya yatabainika. Haya tunayosoma hapa yatabainika namna hawa watu walivyokuwa, na ndio utaona kwamba hiki ni kizazi maalum ambacho Allah tabaraka wa taala alikichagua ili wapate kupokea mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kuyafikisha kwa umma unaokuja. Lao wangelikuwa ni watu kama sisi, Uislamu ungekufa kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangekuwa walivyo tabia zao, imani zao, mwenendo yao wao kama sisi hivi, basi kile kitendo cha kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi isingekatiza miaka 20 30 na Uislamu nao ungekufa hapo hapo. Lakini wale ni watu qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao Allah aliwachagua ili wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd, فهذا هو الجزء الثاني من خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، رتبته في سويعات. Sema hii ni juzu ya pili katika khulasa nur al-yaqin fi sirat sayyid al-mursalin. Nimeipanga juzu hii ya pili, dhamiri narudi katika aljuzu rattabtuhu nimeipangilia fi suwai'at. Hii ni jamu au ni tasghiri ya jamu taksir, sio au mulhaq ya jamu taksir. Ilikuwa ni saat, sasa akasema suwai'at, katika vijisaa vichache. Ikhtalastuha, nilivyovibokora, nilivyovinyakua, min fursati alfaragh, kutoka kwenye fursa ya faragha. Nilipata faragha, kuna vijisaa vichache nikavitumia, nikaipangilia hii juzu ya pili. Mutajashiman almashaqqata, hali ya kuwa ni mwenye kujikalifisha kwa tabu. Liqillati bidhaati, kwa sababu ya uchache wa bidhaa yangu. Maarifa yangu mimi ni kidogo, uchache wa bidhaa yangu niliokuwa nayo katika ilmu yani bidhaa yangu ya kiilmu ni ndogo, kwa hiyo nikawa nimepata tabu. Amalan fi manfaati alqasirina amthali, kwa kutarajia kuwanufaisha waliokuwa na upungufu mfano wangu. Kwamba hii juzu ya pili hii namna nilivyoipanga, nilikuwa natarajia kwamba Watanufaika waliokuwa kama mimi, watu mfano kama mimi kwa upungufu. Mutawakhiyan fi dhalika salamata at-ta'bir, hali ya kuwa ni mwenye kuchunga katika hilo usalama wa ibara, tafuta ibara zilizokuwa zimesalimika. Wasuhulata alfahmi, na wepesi wa kufahamu. Muqtasiran ala siratihi sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ni mwenye kufupizika kwenye sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwenye sira yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama laqahu baada hijratihi, na yale aliyoyapata, yaliyompata yeye, laqahu au yale aliyokutana nayo, kwa sigha ya musharaka, sio bina ya musharaka. Laqahu, kwa yale aliyokutana nayo, baada hijratihi, baada ya hijra yake, min sunufi al-adha, miongoni mwa anuwai za udhia, udhia wa sampuli mbalimbali. Min sunufi al-idhai, kutokana na sampuli mbalimbali za udhia, wal makaidi, na hila na vitimbi, ni jamu ya makida, makaid. Min munafiqi almadinati walyahudi wa mushriki alarabi, kutoka kwa wanafiki wa Madina na Mayahudi na washirikina wa Kiarabu. Alladhina, ambao washirikina wa Kiarabu ambao lam yaktafu bi ikhrajihi min biladi, hawakutosheka na kumtoa kwake katika mji wake, hawakutosheka na hilo, wamemtoa Maka lakini bado hawajakinai. Bal qataluhu, bali wakampiga vita. Waharradhu alayhi ghairahum, na wakahimiza dhidi yake watu wengine wasiokuwa wao, wakawa wanawachochea watu wengine wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amewaachia haya mji wenu, kaeni, sina maudhi, Maka yenu hiyo kaeni nayo. Yeye akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, akaondoka umbali wa kilomita zaidi ya 300 kenda zake Madina, huko huko bado mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanawahimiza watu katika washirikina wa Kiarabu wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waharradhu alayhi ghairahum, na wakawachochea wakawahimiza dhidi yake wengine wasiokuwa wao, kwa maana wakawa wanawachochea watu wengine wawe dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min mushriki al-arabi, miongoni mwa washirikina wa Kiarabu. Wa huwa sabirun, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusubiri, rajaa hidayatihim, kwa kutarajia kuongoka kwao, kwamba hawa wataongoka tu, iko siku watajua ukweli, iko siku wataujua ukweli. Kwa hiyo ana matumaini na matarajio hayo kwamba hawa watakuja kuongoka. Wama amalahum bihi, na kwa yale ambayo ameamiliana nayo kwayo, baada an haqqaqa Allahu rajaahu bilfathi min makarim al-akhlaq, baada ya kumthibitishia yeye Allah tabaraka wa taala matumaini yake kwa kumpa fathi. Miongoni mwa tabia tukufu wasafhi, na kusamehe, walafwi, na kusamehe vile vile, safhi walafwi, na kusamehe. Famalat ilayhi nufus, zikamili kwake nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoamiliana nao baada ya fathu, akafanya alafu inda almaqdira, akatoa msamaha pale wakati anapokuwa ana uwezo. Maana alipoiteka Maka ikawa al-amru amru, jambo ni jambo lake, ana mamlaka ya kufanya chochote. Anaweza kusema huyu mchinje, kata kichwa huyu, piga huyu, funga huyu, tayari alikuwa na mamlaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na mamlaka hayo akawasamehe, hakufanya kitu isipokuwa baadhi ya watu, akaamrisha kwamba hawa wauawe, imma fil hilli au al haram, popote utakapokutwa. Kwa hiyo hayo tutayaona katika Fathu Makkah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya afu, akasamehe wakati ana uwezo. Famalat ilayhi nufusu, zikamili kwake yeye nafsi.
Watu wakampenda sasa. Wadakhalu fi dini llahi afwaja, na wakaingia katika dini ya Allah makundi makundi. Anasema Allah tabaraka wa taala akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Allah tabaraka wa taala umekuwa laini kwao, umekuwa mpole. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Linta ni mabniu lilmaalum, sio? Lana, lana yalinu, sio? Ndio hii, amekuwa laini, anakuwa laini. Lana qalbuhu, mfahamu? Lana sio laana, lana qalbuhu, umekuwa laini moyo wake. Walau kunta fadda, na lau ungelikuwa ni fedhuli, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min hawlik, wangelikimbia, wangelichanguka waliokuwa pambizoni mwako. Ungekuwa ni mtu mmoja fidhuli, hujali, msusuwavu wa moyo, huna rahma na watu, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia walioko pambizoni mwako. Fasalullaha an yaj'alaha khalisatan nafi'a, namuomba Allah tabaraka wa taala aijalie hii khulasa iwe ni yenye kutakasika na ni yenye manfaa, yenye kunufaisha. Innahu awwalu mas'ulin, innahu awwalu mas'ulin, kwa sababu yeye Allah ndiye wa mwanzo mwenye kuombwa. Wa huwa hasbi, na yeye ndiye tosha yangu, yeye ndiye anitosha mimi. Wa ni'mal wakilu, na mbora wa kutegemewa ni yeye. Yani wa ni'mal wakilu huwa, wa ni'mal wakilu huwa, ndio takdiri yake, eh? Na mbora wa kutegemewa ni yeye. Kwa hiyo huo ndio mwanzo au ndio ufunguzi wa juzuu hii ya pili. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.